Hello, mambo vipi mwanamichezo? Hope uko poa kabisa. Karibu katika kipindi chako cha The Evening Podcast, kipindi pekee ambacho kinakuletea habari za kimichezo ndani ya kitaifa na nje ya kimataifa. E bwana, hatupo hapa kuonekana tu kwenye skrini, ila tuko hapa kukujuza habari zote za kimichezo, yaani zile ndani ambazo unazijua na ambazo huzifahamu, tutakujuza hapa. Uko nami sports lady wako Jennifer John Mdoe, lakini siko peke yangu, niko na wachambuzi kabisa makini, wako hapa kukudadavulia yale yote ya kimichezo. Nikianza hapa na Steve, uko poa? Idi, hebu jitambulisheni, maana na mimi nikitaka kuongea hapa sitamaliza.
Unyama ni mwingi sana. Leo naenda kama mgombero, kwa majina naitwa Idi Sudi, namba 7 mgongoni, talent from Spain. Au nimalizie sana.
Bwana, mimi naenda kama Steven Kimori, lakini pia unaweza ukaniita mchambuzi bingwa. Yeah.
Karibuni sana kwenye The Evening Podcast.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji, tuko hapa kukuhabarisha habari zote za kimichezo. Katika Jiwe la Nyumbani leo tunaongelea tetesi za usajili bwana. Huko vilabu vya Simba, Young Africans na Azam wanaendelea kukichafua, wakileta watu wapya, wanasajili viungo, washambuliaji, mabeki. Yaani ni stori nyingi ziko zina trendi huko, lakini sisi tuko hapa kukujuza zile ambazo huzifahamu. Huko kwenye klabu ya Simba Sports Club wanaendelea kusajili wachezaji mbalimbali, lakini tupo hapa na wawili ambaye ni Nathan Chilambo ametokea Azam FC na yupo Kelvin Nashon ametokea Pamba Jiji. Hebu mtupitishe hapo kidogo kwenye hizo tetesi za usajili.
Naona Simba wamefanya kitu kizuri kwa sababu ukiangalia katika, tukianza na Kelvin Nashon, ni mchezaji mzuri na always kazi yake inaonekana, ambayo amefanya Pamba Jiji, amefanya Singida Black Stars, na pia tunatarajia ile kazi ambayo amefanya katika hizo timu pia aje kuifanya Simba Sports. Lakini pia kingine cha kugusia zaidi ni kwamba kwa sasa hivi Kelvin Nashon anaenda kuongeza namba ya viungo kwa sababu Yusuf Kagoma alikuwa ni kiungo mkabaji pekee, lakini mtu kama Yusuf Kagoma ameongezewa sasa Kelvin Nashon ambaye kwa kawaida naweza nikasema roles zao kama zinafanana na sifa zao pia zinafanana. Nathaniel na not Nathaniel Chilambo, Kelvin Nashon atakuofa kwenye kukaba, lakini pia Yusuf Kagoma pia naye anaweza akakuofa kwenye kukaba pia.
Kelvin Nashon
Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema Simba amelamba dume kwa aina ya kiungo ambaye wamemchukua mtu kama Kelvin Nashon, atasaidia always kwenye kukaba. Pia ni Kelvin Nashon ni mtu ambaye anaweza kuunganisha timu kati ya backline na line ya viungo. Ndio maana akaitwa kiungo mkabaji. Kiungo mkabaji always lazima uende ukasaidie majukumu ya masenta back kama ukiona wamezidiwa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Simba wamelamba dume, lakini Kelvin Nashon anaenda kumchallenge Yusuf Kagoma kwa sababu alikuwa hana mpinzani. Yeah.
Idi Sudi hapo, unadhani Simba wameangalia sifa zipi hasa mpaka akamchukua Nathan Chilambo na Kelvin Nashon?
Well, kwanza kwa Kelvin Nashon pia vile vile na kwa Nathan Chilambo, nadhani mheshimiwa kawachambua sana. Ila mimi kwa Kelvin Nashon na vitu viwili tu ambavyo naona amekwenda kuviongeza pale na Simba ameviangalia sana kwa ukubwa.
Kiundani.
Kwanza ni mzuri kwa kukaba 1v1, lakini pale katikati anachafua sana. Lakini uzuri tena wa Kelvin Nashon ana uwezo pia kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni tunu kwa upande wa washambuliaji wa Simba na mawinga wa Simba. Nadhani itakuwa nzuri kwa sababu ana uwezo wa kupiga ile mipira mirefu, zile pasi za chini ndefu tunaita au penetration pass kwenda kwa washambuliaji. Lakini pia vile vile Kelvin Nashon anaenda kuofa vile nani mapafu ya mbwa tunasema, kama jinsi alivyosema mheshimiwa hapa kwamba ana uwezo wa kuwa kama backline pia, akaisaidia backline akakaba vizuri na anakata kweli kweli, lakini ana uwezo pia wa kufanya mashambulizi. So kwa upande wa Simba naona kabisa hawajaokota jiwe gizani, wameokota almasi kabisa, vitu vizuri.
Kwa hiyo tutarajia vitu vizuri.
Kitu nataka niongezee kidogo hapa kwa Nathaniel Chilambo. Nathaniel Chilambo bwana ni fullback mzuri. Nimeanza kumfuatilia tangia yupo Namungo kama sikosei. Alikuwa hapati nafasi ya mara kwa mara akiwa Azam FC kwa sababu chaguo la kwanza kila kocha akija Azam FC ni Lusajo Likaga Mwaikenda kwa sababu anafanya kitu kizuri, lakini haina maana kwamba Nathaniel Chilambo amekaa nje sio mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, ndio maana Simba akafanya nini? Wakamsajili. Lakini tunaona kingine pia tunaona kwamba anaenda kuongoza nguvu katika klabu ya Simba kwa sababu ukweli useme bwana, Shomari Salum Kapombe ni mchezaji mzuri na amefanya makubwa sana katika soka la Tanzania hususan katika klabu ya Simba, lakini sasa anahitaji backup yake. Simba ameona backup yake ni nani? Ni Nathaniel Chilambo.
Na
Kwa hiyo tunatarajia makubwa sana kutoka kwake, na yeye sasa aje kutuonesha ana nini cha ziada ambacho kitamweka Shomari Salum Kapombe nje.
Idi, kupitia usajili huo unadhani mchezaji yupi atakuwa ni sign of the season?
Naona kama vile ni swali la mapema sana sign of the season kwa sababu kumekuwa na prediction nyingi sana. Kuna wachezaji ambao wanakuja kwa majina makubwa, hata utambulisho wao tumeona utambulisho mkubwa, lakini kinacho happen baada ya hapo unaona kabisa hata wanacheza chini ya kiwango. Tumeona wachezaji wengi kwenye vilabu hivi vyetu mbalimbali. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hivi sasa nitakuwa sina majibu yale ya haraka haraka kusema kwamba hii itakuwa saini bora kutoka labda sehemu fulani. Tusubiri maybe at least robo msimu.
Vipi kwenye klabu Azam, Simba na Yanga, unadhani ni timu gani, ni klabu gani kabisa itafanya usajili wenye tija zaidi?
Hapo nadhani zote zitafanya usajili wenye tija kwa sababu wote wanapambana kwa ajili ya msimu ujao. Sawa, kumekuwa na tetezi nyingi sana, wachezaji wengi sana, lakini kuna baadhi ya timu tunaona pia zinatusurprise sababu mchezaji ambaye mlikuwa mnamtarajia tunaona anatambulishwa mtu mwingine. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kabisa timu zote zitaenda kusajili kwa kushindana na lengo na nia na madhumuni kwamba kuona msimu ujao wanafanyaje kazi yao.
Idi, kuna kitu Idi umenikumbusha ulivyosema kwamba kuna wachezaji wanasajiliwa kwa majina makubwa alafu wanakuja kuzingua.
Lakini
Namkumbuka striker refu kuliko goli.
Mimi sijasema.
Sio wachezaji hawa wa Simba tuna Azam, lakini Young Africans pia wamemuongeza Gama Jamal.
Yeah, ni mchezaji mzuri kwa nafasi yake. Tunaona ametoka Zanzibar. Yeah, lakini pia amepita pale Mashujaa. Sasa anakuja kwenye klabu kubwa Young Africans, klabu yenye pressure kubwa, klabu yenye mashabiki wengi, lakini pia klabu kubwa pia Tanzania na klabu yenye mafanikio. Ally Kamwe anasema klabu yenye mafanikio zaidi. Kwa hiyo Gama Jamal tunataka kuona sasa ana nini cha ziada ambacho anaweza kukionyesha Young Africans. Tunarudi pale pale ni kwamba timu zinabidi zisajili backup nzuri. Kwa hiyo mimi naamini mpaka Young Africans wameona jicho lao, basi ana kitu ambacho anaweza kaiofa timu ya Young Africans.
Lakini kufika hapo kwenye Jiwe la Nyumbani bwana, hatuna la ziada. Kifuatacho tunaenda break fupi, tukirudi ni the main podcast, atakuja hapa Mgombelo kutudadavulia yale yaliyojiri huko kimataifa.